Tukija kuangalia kuna vitu ambavyo Stephen amevifanya, Feisal amevifanya, vipo tofauti. Stephen amefanya, Feisal ameshindwa. Na kuna vitu ambavyo Feisal amefanya, Stephen ameshindwa. Mfano, Feisal amecheza kwenye maeneo mawili muhimu ya timu ambayo kwa namna moja ama nyingine ameisaidia timu kwa kiasi kikubwa.
Okay.
First, amecheza kama kiungo mshambuliaji kwa maana ya kwamba alikuwa anatumika kama nambari 9. Kuna muda ambapo timu ilikuwa inamtegemea yeye kwenda kuscore. Na kuna baadhi ya mechi ambazo Feisal amefunga yeye kama yeye peke yake ambazo zimeifanya Azam FC ikapata ushindi wa moja kwa moja. Mfano michezo miwili ya ugenini ambayo Azam amecheza, I think ilikuwa ni mechi za mwisho za ligi. Kwenye michezo mitatu ya mwisho ya mechi za ligi za mwisho, miongoni mwa gemu ambazo Feisal alifunga magoli ambayo yameisaidia Azam FC kwenda kufanyeje, kwenda kwenye nafasi ya pili ama kusalia kwenye nafasi ya pili ambayo walikuwa wanashindana na Simba. Lakini ukija kuangalia pia Feisal huyu ametumika kwenye mazingira ya timu kwenda kusaidia timu kwenye eneo la ulinzi. Kuna muda ambao Feisal alikuwa anashuka chini na kwenda kucheza chini, alafu kipindi ambacho akina Jiao wapo, akina Dube wapo, walikuwa wanacheza kwenye eneo la juu, kitu ambacho Stephen Aziz Ki hajakifanya kwenye msimu uliopita, kwenye msimu huu ambao umemalizika akiwa anacheza na Young Africans. Sikatai Stephen Aziz Ki kwenye issue ya kuchezea mpira, kwenye issue ya kuisaidia timu kuweza kuflow, kwenye issue ya kwenda kuisaidia timu kwenye kuscore, yupo vizuri 100%, lakini haimaanishi ya kwamba akichukua uchezaji bora achukue na tuzo ya kiungo bora. Kwangu mimi Feisal anastahili tuzo ya kiungo bora kwa sababu ya namna ambavyo ameisaidia timu kwa namna moja ama nyingine kwenye eneo la kusaidia timu kulinda, kwenye eneo la kushambulia. Second, ni mchezaji ambaye alikuwa anategemea kwa asilimia zaidi ya 80 kwenye timu ya Azam FC kwenye eneo la kuscore ili timu iweze kupata ushindi ambao ndio umewasaidia Azam FC kusalia kwenye nafasi ya pili. Haimaanishi ya kwamba Feisal asingekuwepo timu isinge score, inge score, lakini kwa kiasi kikubwa ilikuwa inamtegemea yeye kuweza kufanya hivyo ili timu iweze kupata magoli. Kwa hiyo kwangu mimi Feisal Salum tuzo ya mchezaji ya kiungo bora anastahili. Stephen Aziz Ki tuzo ya MVP wa ligi anastahili.